Unakaa muda mrefu sana bila kuachia ngoma, labda kuna shida gani ambayo inakwamisha wewe kutokuachia ngoma kwa wakati? Kama zamani miaka 2016 ulikuwa unaachia ngoma zinaenda viral, kama ile ngoma Nikuvumilie, ni ngoma ambayo ilienda mbali kweli kweli, lakini sasa hivi uachiaji wa ngoma imekuwa kwako kidogo kama kuna kaa, yani kuna gepo kubwa sana. Kuna shida gani bro?
Hamna shida, ni maamuzi tu, majukumu ni mengi, afu pia mimi muziki wangu na sustain hata miaka 20 bro. Sasa nakwambia sasa hivi ukiingia Spotify huko kama kwenye hizo digital platforms zingine siwezi, imeingia tena on trend upya. Siachane nayo juzi juzi tu hapa imeingia kwenye top music, zile nyimbo zinazo trend duniani, nimeupload upya, imerudi tena ku trend upya. Kwa hiyo bro, natakiwa ujue kwamba muziki wangu mimi hata kama nimefanya miaka 7 nyuma, watu wanausikiliza hadi leo. Si watu wanatoa nyimbo zao leo, lakini wanashindana na nyimbo zangu za miaka 8 nyuma, miaka 10 nyuma. Kwa hiyo sina haja sana ya kutoa nyimbo kama chizi kila wakati kila mara, nitawa destroy mashabiki zangu. Na mimi naamini sana muziki tunawekeza, unaweka hela, unaweka akili. Sasa sometimes akili nayo inachoka kusema kila dakika unatoa, ndio inafika hatua hadi unaanza kutoa nyimbo hazina maana, content hakuna, creativity, melody zero. Kwa sababu unakuwa ni mtu unatoa tu ili wewe upate chochote kitu. Hauangalii vision yako na muziki wako utaishi miaka mingapi na utanunuliwa miaka mingapi.
Sawa, Baraka, naomba tumalizie na hii hapa. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao unapigwa sana vita. Watu wengi wanajua una talent. Kuna baadhi ya wasanii huwaga tukikaa nao wanapiga story wenyewe tu, wanasema Baraka, kuna baadhi ya media zimeambiwa kabisa na mabosi zisicheze nyimbo zako.
Ni sawa tu.
Kwa sababu ya una respect mbovu na nini. Unahisi hapo kuna namna yote ina destroy muziki wako?
Wewe unaonaje?
Mimi naona by the way you good.
Sasa yeah, mbona tuko hapa tunafanya show kubwa kama hii kweli. Kwa hiyo yani wao sio miungu wala wao sio Mungu, yani watu wa kawaida tu kama sisi. Na sometimes sisi si ndo mabosi wenyewe bro. Yeah, for the vision si ndo mabosi. Hao ni wafanyakazi wetu tu, yani watu wa kawaida sana. Kwa hiyo mimi siwezi kujali sana eti mtu asipopiga nyimbo yangu au akipiga, kwa sababu wewe media ni ya kwako, umeweka wewe la yako, wewe ndo una own your media, wewe ndo unajua gharama ulizotumia, so wewe ndo una hiyo priority ya kuweza kuzuia hichi kisifanyike na hichi kifanyike. Kwa hiyo ukiona Baraka deserve kupigwa kwenye media yako, mimi kwangu sawa tu, kwa sababu uichukui talent yangu wala ama unachonipunguzia. Mashabiki zangu mimi tayari wapo na wanaongezeka kiasi kwa watoto wakizaliwa baba zao wanawasikilizisha nyimbo zangu kwao, wana enjoy muziki. Kwa hiyo tayari mimi na empire yangu, yani mimi hata media yote isiponipiga, yani it's okay, yani mimi I don't care. Mimi sijali kuhusu media. Kwanza niachana na mambo ya media long time yani. Muda mrefu sana tangu nimejua hiyo michezo inafanyika fanyika. Ni sawa mimi nitatoa muziki wangu. Mara huyu jamaa kauliza kwa nini natoa muziki wa kujisikia? Ni kweli najisikia sana kwa sababu nataka nikitoa hakuna ambaye ananisaidia wala hakuna yoyote ambaye ananisaidia isipokuwepo yeye, isipokuwa ni power yangu tu mwenyewe na push mashabiki zangu wanapenda muziki wangu wanasikiliza. Na tunaendelea kuwepo, ni sisi bado tupo nao na tuna live, tunaendesha Range Rover huko nje. Maisha yanaendelea bro. Amen. Kwa
Sasa kuna sehemu ulikuwepo, kuna clip yako ilitembea sana.
Chache
Ulikuwa kwenye interview, katikati ya interview ukauliza swali ambalo lilikudisappoint. Baada ya kudisappoint ukaondoka. It was bad kwa watu ambao walitazama ile clip. Na maneno yalizidi kuwa mengi sana. Baraka kazidi. This is too much. Baraka, kwa nini unafanya?
Na wewe nitatoka kwenye interview yako.
Stop.
Change the question. Sasa vitu vimepita vya nini? Ongelea muziki goodbye, leo tuna event ya Bongo Movie au sio bwana? Eh. Hivyo ndio vitu vya kuongea. Unaongea hata vitu vimepita vya nini?
Hatuoni kolabo kwenye ngoma zako. Kolabo kwako hazionekani kabisa. Inakuwaje hii?
Si mpaka ujue collaboration inatakiwa combination between ya mtu na mtu. Mimi ukiona nimemshirikisha mtu kama mimi simuona ana deserve kukaa kwenye huo muziki. Ndio maana ukiangalia nyimbo yangu na Ruby mliipenda kweli, si ndio? Ukiangalia wimbo wangu na Madii watu waliupenda kweli, na ukiangalia hata Madii wimbo wangu na Joh Makini pia ulipendwa kwa sababu chemistry na combination kuanzia instrument, lyrics, idea vina match. Kwa waga namshirikisha mtu napo feel na muhitaji na ataongeza kitu kwenye muziki wangu. Pia collaborations zinakuja. Kuna nyimbo na Otile Brown inakuja hivi soon. Kuna nyimbo na Kayumba inakuja. Kuna nyimbo na The Ben wa Rwanda inakuja. Kuna nyimbo na John Drille wa Nigeria inakuja. So zipo a lot of collaborations zinakuja.
Baraka kwa
Lakini kuna siku moja kwenye comment yako uliandika kwamba hauwezi Fanya ngoma tena na Ruby. Vipi, mshaweka sawa na Ruby?
Wewe jamaa unapenda kurusha vitu vya nyuma, yeye mtu angalie vitu vya mbele bwana.
Nimesikia ukitaja ngoma ya Nivumilie ya Ruby. Kwa nini ile ngoma haikupata video?
Nadhani mchanganyiko tu wa vitu hapo, mimi nilikuwa niko safarini, Ruby naye yuko busy hivi na hivi na hivi. Ndio ikawa imeishia hivyo, tukuweza kufanya. Kwa hiyo hiyo ndio kwa sababu.
Siku chache mwaka hujamalizika. Unaonaje game ya muziki sasa hivi na wewe ulikuwa umekaa nje kidogo? Unafikiri sasa hivi nani anafanya vizuri zaidi wakati kabla hujarejea kwenye game?
Watu wengi tu wanafanya vizuri. Watu wengi.
Top 5 yako unaweza kutaja ni nani na nani?
Sana wanafanya vizuri?
Unaweza kutaja top 5 ya watu ambao wanafanya vizuri ukiondoa wewe.
Sana wanafanya vizuri kwangu mimi, kuna Kayumba, kuna Jay Melody, msanii namsikiliza pia sana, kuna msanii anaitwa Trayzor namsikiliza naye sana, alafu kuna huyu hapa udogo wa Mwanza huyo King Music huyu Vanilla naye anafanya vizuri. Kuna nani mwingine? Mwingine nani? Lady Jaydee naye nyimbo yake anafanya vizuri ile naipenda sana. Kwa hiyo taja watano haraka haraka hao.
Umemtaja Vanilla humo. Na story ambazo sasa hivi watu wakimsikiza Vanilla wanasema kwamba anamkopi sana Baraka Da Prince. Na huenda anafanya hivyo kutokana na Baraka Da Prince kama ameregea hivi kwenye muziki, kama ameipa gap, ndio maana atumia nafasi hiyo labda kwa mashabiki kwa kamata kwa urahisi. Wewe kwako unavyomsikiza Vanilla, unaona anapita nyayo zako au unaonaje?
Ni mkanganyiko tu wa masikio ya watu. Mimi nikimsikiza Vanilla namsikia na muziki wake. Napenda muziki wake. Kwa hiyo ni mdogo wangu muda mrefu huko Mwanza nimemsikiliza na nini na nini. Kwa hiyo ana muziki wake na taste yake. Mimi sijui kwa nini watu wanasema anafanana na mimi, lakini pia sio kitu kibaya.
Muonekano, nywele zile bleach nini, Baraka Da Prince
Mdogo wangu wa Mwanza yule, mimi kaka yao yule mdogo wangu. Kwa hiyo ni sawa tu, nimewa inspire, wamenisikiliza na pia sio vibaya wao kutumia njia zetu sisi, nyinyi mweze pia kuwapenda na kuwasikiliza. Sababu kila mtu anatafuta riziki. Kwa hiyo
Collabo.
Kumapproach sijai kufikiria bado, lakini nitafanya naye tu kama kuna uhitaji huo. Lakini msanii mkali sana, kwa hiyo mnatakiwa msupport. Acheni mambo yeye anaiga Baraka The Prince. Msupportini. Kijana aende, watu wafahamu, sababu tunataka hivyo.
Nakumbuka una lebo yako ambayo inaitwa Bana kama sikosei, na ambayo ilikuwa inaunganisha wewe na aliyekuwa mpenzi wako. By the way, mmeachana wewe na yeye. Tunataka tufahamu lebo bado ipo, na kama ipo iko na msanii ama vipi, kwa sababu ni kimya sana since mmeachana mpaka sasa Bana kama imepotea. Yani nini kina kipo kati ya Bana na Baraka?
Nakumbuka Bana kama ilisaini msanii.
Yeah, Bana tulishawahi kufanya kazi na Lodais, tulishawahi kufanya na Naji mwenyewe ashafanya. Kuna msanii alikuwa anaitwa Aizon, tusema tukumtoa, alienda chuo huko kama hizo, siku hizi ni engineer. Kuna wasanii wengine wapo ndani, kuna msanii anaitwa Mo Flavor yupo ndani, yupo Ndabana, na kuna wengine tu, lakini Mo Flavor ndo sasa hivi anafuata. Kwa hiyo watu wategemee kuna msanii anakuja soon wa Bana Music.
Kinachoendelea kwenye record label ya Bana Music ni nini? Tunaona hatuoni mbwembwe zile, hatuoni fujo wasanii labda kutambulisha.
Mbwembwe bro, tuna muziki mzuri tu. Yaani mbwembwe waachie wenye mbwembwe. Si hapa tuna muziki mzuri ndio tunachotakiwa kuwapatia Watanzania.
Kumalizia hapa. Hautoi ngoma mara kwa mara, hata shows hatuzioni kihivyo. Huenda mashabiki wanajiuliza Baraka anafanyaje kusustain na maisha, ni hauna maisha magumu yale ya kwamba labda kufikia paka hatua kuomba mashabiki msaada, sijui watu wamekutenga, hauna, lakini haufanyi kazi, lakini maisha yako yako vizuri. Kuna biashara gani nyingine ambazo unafanya zinakuingizia wewe pesa?
Useme sifanyi kazi, kazi nafanya. Sema labda kazi unajua wewe ndio sifanyi. Au sio?
Unazofanya sasa hizo ndio.
Mimi nishasema mimi ni mkulima, mimi ni mfugaji. Yaani wewe kuonyesha hapo. Uone? Ili ni kuinspire na wewe uje.
Unavujisha au sio mawe hayo?
Muonyeshe. Nishaambia mimi
Walimwengu wenyewe wanataka wajue.
Wanataka wajue.
Walimwengu tena.
Naonyesha madimbu ya samaki na ma greenhouse. You see?
Hilo ni shamba la nini?
Ah, maboga sana. Ah, sasa hii hapa ametaka kuona unachofanya. Wewe unataka Vitu vingi hapa sio maboga tu.
Baraka Da Prince.
Yaani sio maboga tu. A lot of things bro. Nafuga hadi samaki ukitaka, kambale, sato. Yeah, na markets kwenye mahoteli makubwa sana ukienda ukaulizia huko.
Ni baada ya Fanya mziki kukupa pesa kuamua kuinvest kwenye biashara au kuona mziki hauna pesa unazozihitaji umeamua ufanye biashara?
Mimi ni mtoto wa mfanyabiashara. Kwa hiyo nimezaliwa yani naona ndugu zangu wanavyo struggle, mimi mwenyewe ninavyo struggle, kaka zangu, marafiki wa kaka zangu. Kwa hiyo mimi ni mfanya biashara tu hata before, yani hata kuulizia huko mwanzo kwa atakwambia. Toka nipo shule mimi nilikuwa na duka la mitumba, nauza mitumba na nini. Toka nipo shuleni. Kwa hiyo biashara ni kitu ambacho kipo kwenye damu yangu. Toka nimezaliwa, kwa sababu nimezaliwa hivyo.
Nini kuongezea pesa sasa hivi? Biashara.